Endelea.
Linawaka kwa hasira yake,
Sema linawaka kwa hasira yake.
kwa moshi mwingi sana unaopaa juu. Midomo yake imejaa ghadhabu na ulimi wake ni moto ulao.
Midomo yake imejaa ghadhabu na ulimi wake ni moto ulao. So kwenye Biblia yako ninataka upigie mstari hilo neno linasema jina linakuja kutokea mbali. Amen. Nataka upigie mstari kwenye hilo neno linasema jina linakuja kutokea mbali. Sema amen. Sema tena amen. Kule nyuma siwasikii. Sema jina linakuja kutokea mbali. Uko darasani eh? Rudia tena, jina linakuja kutokea mbali. Nataka tushike hilo neno, jina linakuja kutokea mbali. Ndio kitu ambacho ninataka ukiwekee mstari pale ili uelewe vizuri. Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 17. Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 17. Naomba unifuatilie kwa makini sana.
Nitasoma Ufunuo wa Yohana na ile sura ya 2 mstari wa 17 imeandikwa, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili
Ndiyo. Imeandikwa, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili
ambalo Roho ayaambia makanisa.
ambalo Roho anayaambia makanisa.
Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa,
Yeye ashindaye nitampa baadhi ya mana ile iliyofichwa,
nami nitampa jiwe jeupe,
na mimi nitampa jiwe jeupe.
na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye anayelipokea.
Kanisa lote sema, juu ya jiwe limeandikwa jina asilolijua mtu. Rudia tena maneno haya ya amani sana. Sema, juu ya jiwe limeandikwa jina asilolijua mtu yeyote, hata kaka yangu halijui. Inua maneno yako, hata baba yangu halijui, hata mjomba wangu halijui, hata wachawi hawalijui, hata waganga hawalijui, watu wa kazini kwangu hawalijui, hata mume aliyenioa na mke niliyemwoa halijui. Sema hawalijui, lakini ni jina limeandikwa, ila hawalijui. Nataka sasa ukote hayo maneno yashike vizuri, unanielewa eh? Ni jina limeandikwa lakini hawalijui. Ni jina limeandikwa lakini hawalijui. Mzee Mshandete halijui hilo, yeye analijua hilo la Kristina ambalo yeye ndiye aliyekupatia. Saidia kusema amen. Hawalijui. Kuna vijana wamekaa hapa hawalijui hata walimu wako hilo jina. Sijui mnanielewa nyewe watu. Yaani hata mama yako aliyekuzaa halijui. Hata rafiki yako anakuitaga analemba my sweetheart, my honey Berina, halijui. Yeye anajua tu yako kaina yani Berina, lakini hili lenyewe halijui. Sema hili lenyewe halijui. Rudia kwa maneno yangu, hili lenyewe halijui. Leo utalipata kwa jina la Yesu. Narudia tena, leo utalipata kwa jina la Yesu. Narudia tena, leo utalipata kwa jina la Yesu. Wasilolijua wanadamu utalipata kwa jina la Yesu. Wasilolielewa wanadamu utalipata kwa jina la Yesu. Wasilolielewa wachawi utalipata kwa jina la Yesu. Wasilolielewa mama zako na baba zako utalipata kwa jina la Yesu.
Kuna mtu majina na majira yatabadilika haraka sana. Kuna mtu masomo yake yatabadilika haraka sana. Kuna mtu ndoa yake itabadilika haraka sana. Kuna mtu umiliki wake utabadilika haraka sana. Pastor alifundisha habari za upepo, namna upepo unavyobadilisha watu, alafu watu wanasimama hawawezi wakaelekea tena, hawawezi wakatembea tena. Mimi nimekuja nikuagize Jumapili ya leo kwamba ukubali ukatae, utatembea kwa jina la Yesu Kristo. Ulie usilie, utatembea kwa jina la Yesu Kristo maadamu ulipata hilo jina. Halo. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 19:12 hadi 13.
Ufunuo wa Yohana sura ya 19 na ule mstari wa 12 hadi 13 imeandikwa, na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto,
Inasemaje? Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto,
na juu ya kichwa chake vilemba vingi,
juu ya kichwa chake vilemba vingi.
naye ana jina lililoandikwa
Kanisa anasema naye ana nini? Ehe.
asilolijua mtu ila yeye mwenyewe
Asilolijua mtu ila yeye.
mwenyewe. Mstari wa 13, naye amevikwa vazi lililochovya katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu.
Anaeleza nini? Ehe. Haleluya.
Amen.
Sasa uliyepiga makofi, kuna jambo linaendelea juu yako. Ana jina limeandikwa asilolijua. Sema amen. Niliongea siku ya Ijumaa siri ya jina, jina la siri. Sema amen. Nikasema hivi, wewe unaitwa nani? Hebu taja jina lako. Joshua. Asante sana. Mnawahi sana kupokea, ndio maana mnapona. Huku wanachelewaga. Taja jina lako, naitwa. Si unaona huku wamekaa wote wameganda kinywa. Wote. Taja jina lako, unaitwa. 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 Hilo jina ulilolitaja halina chochote. Haijalishi ni la Kizungu, ni la Kichina, ni la Kiebrania, ni la Kisukuma, ni la Kibeya, halina chochote. Hayo maana nataka kuongea kwa sauti kubwa. Halina chochote. Hilo jina limeyabeba matokeo ya kuzaliwa kulingana na aliyekutamkia. Nisaidie kusema amina. Kwa hiyo unachokiishi wewe kinatokana na yeye aliyekutamkia. Nilisema hivi, neno jina maana yake ni neno au maneno anayoweza kutamkiwa mtu au mnyama. Kwa lengo gani? Kwa lengo kwamba namna ninavyotakiwa kuwa duniani. Sema amen. Sawa sawa na maana ya jina nililotamkiwa. Nikasema kwa hiyo nguvu unayotembea nayo kwa sababu ya kutokujua jina lako la siri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unatembea ndani ya matamko. Hebu sema ninatembea ndani ya matamko. Na ndio maana unajiona vile alivyokupa yule jina ndivyo ambavyo wewe unakuwa. Nilisema mimi Joshua Kapanga, jina langu sijapewa na mama, sijapewa na baba.
Ila nilipewa na bwana mmoja anaitwa Emilio Ndumbula. Emilio huyo Ndumbula, sema amen. Sema tena amen. Pamoja ana miaka mingi na yeye ni mtumishi wa Mungu kama mimi nilivyo.
Amen.
Sema amen. Lakini kwa sababu ya vile ambavyo alinipatia jina mimi, sema amen. Hadi pale nilipokuja kushituka. Huyu bwana Emilio alifanya sana kazi, sema amen. Zote zikaharibika. Sema amen. Mimi nimefanya sana kazi, zote zikafanya nini? Nisaidie kusema amen. Nisaidie kusema amen. Huyu bwana Emilio aliwahi kujenga nyumba. Na mchungaji, unaijua ile nyumba ya kule tunakolima kule. Aliwahi kujenga nyumba. Ile nyumba, sema amen, ikabomolewa. Nisaidie kusema amen. Na mimi nikajenga nyumba Dar es Salaam, wakachukua watu wa benki. Nilikwambia Jumatano nguvu ya kutajwa. Sema kutajwa.
Kutajwa.
Watu wanaongea vizuri. Sema kutajwa.
Kutajwa.
Nikwambia kutajwa kuna siri nzito.
Amina.
Kutajwa kuna siri nzito.
Amina.
Na ndio moja kati ya siri iliyomlazimisha Yeremia akaumia. Saa ya kutajwa. Mnanielewa nyinyi? Pokea kwa jina la Yesu. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Kwa hiyo najikuta sawa sawa ya maisha ya yule aliyenitamkia, ndivyo ninavyokuwa mimi.
Amina. Amen.
Baba, ubarikiwe, nimefurahi kukuona.
Amen.
Bwana asifiwe. Ni ngumu sana kutoka kwenye eneo. Sema amen. Kama aliyekupa jina. Sema amen. Kama aliyekupa yeye mwenyewe hajawahi kutoboa, wewe unataka kutoboa. Gerald, usijidanganye. Yaani kama aliyekupa jina, kama hujaelewa unabii nitakaouachilia leo, sahau. Wewe utakimbia mbio sana. Utachomoka, nina akili nyingi, nafanya nini? Utasikia kule mbele kigingi. Kigingi, jina unalolitumia ni la kwako? Jina ambalo ramani za mbinguni zimelitaja ndio hilo. Mwambie mwenzako wewe ni nani? Najua ni rahisi tu, utaniambia mimi ni Ekilia, mimi ni Juma, mimi ni mwanamke, mimi ni Suzana. Rahisi tu, yaani kunijibu ni rahisi tu. Rahisi tu. Lakini ni kweli? Wewe ni Suzana? Wewe ni Juma? Ni kiswali cha kipuzi kabisa. Wewe ni nani? Jina litatoka toka mbali. Kaandikwa jina la siri. Sema amen. Haimaanishi duniani hawamjui kama yeye anaitwa fulani. Maisha yako ulionayo ndio uhalisia wa matokeo ulionayo kutokea ndani ya majina uliotajwa na wanadamu. Sasa kusema amen. Na kwa maana Yesu anakuja, anaanza kushughulika na majina yake kwa wanadamu.
Saidia kusema amen.
Na kama angeona majina tunayopewa na wanadamu yanatufaa, asingeshughulika nayo.
Huku mwana mnielewe. Mko wazee sana eh? Bwana asifiwe.
Kwamba anapotafuta kumsaidia mwanadamu, cha kwanza
Yesu akaanza kutafuta jina lake ni lipi.
Akaanza kutafuta
kwamba wewe ni Eva, ni Eva kweli? Wewe sio Eva. Na kama utataka kuitwa Eva, utakoma yatakayokupata. Kwa sababu hilo jina lako Eva inawezekana amekupa mjomba. Mjomba mwenyewe ni tia tia maji. Halafu unataka ukimbie sana uende pale panapotakiwa kwa sababu ya kusoma, huendi. Mwambie mwenzako huendi. Yaani chochote kinachomhusu aliyekutamkia jina kitakukamata. Chochote kinachokuhusu Kinachomhusu aliyekutamkia hilo jina la duniani. Sema amen. Akaanza kushughulika na majina. Akaanza kushughulika na nini? Maana anajua jina alilopewa huyu alipewa na baba yake Tera. Alipewa na baba yake nani? Yeye sio Tera. Yeye sio Abrahamu. Hilo Abrahamu amepewa na baba yake Tera. Jina lake analotakiwa kulitumia ili awe duniani kama mbingu zinavyosema, anatakiwa atumie jina la mbinguni. Mbona msemi amina nyewe watu? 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 Hivi unaamini leo kuna jina litakuja kwa ajili yako? Mimi naomba dua lifunuliwe kupitia jina la Yesu. Naomba dua lifunuliwe kupitia jina la Yesu. Hata kama mizimu ilifunika kwa miaka mingi sana, lakini 2025 lazima ujulikane wewe ni nani. Na kama mama zako walikupa majina ama baba zako walikupa majina yanayokutesa, utayaacha hapa na utainuka leo na jina lako la mbinguni ambalo ulitoka nalo mbinguni unalishika namna hii, na ndio yatakayotendeka Tanzania. Somebody sema amen. Uliposema amen, nimeona ulimwengu wa roho heka heka namna hii, makuta yanatikisika na vilima. Wacha vitikisike, lakini wewe utaokolewa kwa jina la Yesu. Wacha vitikisike, na kwambia hivi, haijalishi walikaa juu yako, lakini lipo jina ambalo leo utalitumia na utaanza kutembea nalo leo. Na ndio maana nimekwambia nina surprise leo. Lazima uchague jina unalolitaka, lile lije kwako na utembee nalo, na kama hutaki utajijua mwenyewe. Lakini mimi Joshua Kapanga leo kutokea madhabahu hii lazima jina langu libadilishwe. Lazima jina libadilishwe. Sema amen. Kwa hiyo nahubiri hapa, niko tayari kwa ajili ya kuchukua jina jingine. Unanielewa sawa sawa eh? Niko tayari kwa ajili ya kuchukua jina. Yaani mimi mwenyewe hapa leo nitapata jina jingine. Sema amen. Wacha tukuse mbele kidogo. Mwanzo 17. Kimbia haraka. Unabii katika matokeo ya kuzaliwa. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Eti wewe ni Juma. Wewe ni Grace. Wewe ni Grace? Unajiita kabisa mimi naitwa Grace Lady Grace Deus. Wewe sio Grace. Anaongea kama Kichina hivi. Sema amen. Chanzo cha mabadiliko ya maisha yako ni pale utakapojijua wewe ni nani. Chanzo cha kubadilisha mfumo wa kazi ni pale pale utakapojijua wewe ni nani. Chanzo cha kubadilisha mfumo wa ndoa yako ni hadi pale utakapojigundua wewe ni nani. Nahubiri somo gumu eti. Chanzo cha kubadilisha hali yako ya maisha ulionayo ni hadi pale utakapojigundua wewe ni nani. Wewe ni nani? Wewe sio Christina. Sio. Wewe sio. Mwambie mwenzako mimi sio. Kimbia haraka. Kimbia haraka.
Mwanzo 17. Mwanzo 17 na ule mstari wa 5 imeandikwa, wala jina lako utaitwa tena Abramu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi.
Nasemaje kweli?
Rudia tena hapo. Kwani? Kwani?
Kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi.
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 Kwani nimekuweka. Ndio nataka ushike. Sema amen. Lakini swali la kujiuliza, jina la kwanza alipewa na nani? Amen. Aha. Isaya 62 ule mstari wa pili.
Lakini jina la kwanza kapewa na mwanadamu,
Nisaidie kusema amen.
lakini lile jina aliyopewa na mwanadamu
Napenda kwake.
Haikubaliki katikati ya biashara zake kwa sababu sio la kwake. Haikubaliki katikati ya ndoa yake kwa sababu sio la kwake.
Hivi unaanza kunielewa? Lazima lianze kuleta matokeo tofauti kwa sababu sio kwa yeye anataka kumtimizia lile kusudi alilozaliwa. Hapana, anakuja inabidi atembee na jina ambalo limetajwa sio na mwanadamu, sio na nani?
Twende pale 2
Isaya 62 na ule mstari wa pili imeandikwa, na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya, jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana.
2. Ndio. Sema utaitwa ambalo na kinywa cha nani?
Cha Bwana.
Bwana alitaje jina lako leo kwa jina la Yesu. Bwana alitaje jina lako leo kwa jina la Yesu. Narudia tena mpaka kule nyuma, wenye magonjwa na wenye shida mbalimbali leo, Bwana alitaje jina lako leo, lile jina linalokutambulisha, lile jina ambalo ni ushuhuda wa maisha yako. Kuna mikono naiona imeinuka hapa ya kupokea neema mpya leo na jina litakalotajwa na kinywa cha Bwana, kwani vita imekuwa kubwa, mateso yamekuwa makubwa. Wacha usiwe Mungu aliye hai alitaje jina jipya.
Inaitwa weka mbali na watoto wako. Namna ninavyotaka kwenda ni mwingine. Kama bado una upako wa jana, achana nao.
Kama bado na upako wa juzi, achana nao. Kama bado na upako wa wiki iliyopita, achana nao. Huu ni upako mwingine kabisa, sema amina. Mtakaotembea kama mbingu zinavyotembea, kama malaika wanavyotembea. Waliokuwa wananijua naitwa Joshua, sitaitwa Joshua tena, nitaitwa mpasua miamba, nitaitwa mbomoaji, nitaitwa mwokoaji. Kuna wanawake na wanaume wanasema amina. Natamani moyo wako uwe tayari, natamani mwili wako uwe tayari. Ikiwa wanadamu wamekuita majina mengi, yako majina ya kuitwa na Bwana majeshi. Somebody simama Lukashwa, sema
Tunaitwa jina jipya.
Tanijua tu, tanielewa. Hata kama umekuja kwa madhabahu hii umenuna sana, ni wachawi tu wamekununisha. Ni jina lilokupa baba yako linakununisha, ni jina lilokupa mama yako linakununisha. Mimi naamua kuliondoa lile jina, lazima nianze kuondoka kama mbingu zilivyoniamua. Sikutakiwa nijulikanike Joshua mzembe, Joshua waombaomba. Mimi ni askari kutokea mbinguni. Hata kitabu cha hatima yangu kinaonyesha mimi ni askari, hakionyeshi mimi ni mhubiri wa kawaida kama wahubiri wengine walio kisiri, hakionyeshi mimi ni msomi wa kawaida, hakionyeshi mimi na digrii za kawaida, hakionyeshi mimi na udaktari wa kawaida. Nakwambia majira yamewadia kwa ajili yako wewe uliyekuwa na wewe uliye ndani ya tumbo la uzazi.
Tanielewa? Kwa hiyo anafahamu kwamba wanadamu wanaweza kutoa majina, lakini ukitaka ujijue wewe ni nani, lijue jina lako wewe ni nani. Na kama unataka kupona, nimekwambia kujijua ndiyo chanzo cha mabadiliko ya maisha
yasiyokomea njiani, biashara isiyokomea njiani, ndoa isiyokomea njiani, uchumba usiokomea njiani. Yaani kujijua ndiyo chanzo cha mabadiliko. Hebu mshike mkono jirani yako, mtikise, mwambie kujijua, kulijua jina lako ndiyo chanzo cha mabadiliko.
Unajinadi tu, mimi Boniface. Boniface umeitwa na nani wewe?
Aliyekuita Boniface mwenyewe choka mbaya. Halafu unapambana mjini hapa nibadili mfumo wa maisha. Unabadili mfumo wa maisha bila ufunuo. Mwangalie mama uliyekaa naye. Mwangalie na babu uliyekaa naye. Mwambie unabadili mfumo wa maisha bila ufunuo. Unabadili mfumo wa watoto bila ufunuo. Haleluya. Haleluya. Kwani hujiulizi wako watu wangapi ambao wanazunguka makanisani hawana matokeo, yamebakia mahubiri yasiyokuwa na tija. Afadhali hata Apostle Kapanga, ninahubiri kanisa linalotembea, kanisa linalokwenda,
Kanisa linaloinuliwa leo iwe zamu yako kwa jina la Yesu Kristo. Naongea na viungo vyako leo iwe zamu yako kwa jina la Yesu Kristo. Naongea na nywele zako leo iwe zamu yako. Kama unasikia kuwa juu ya yote, hebu ruka juu sana wewe.
Yes. Kuonyesha kwamba mwanamke huyu ana jina la siri asilolijua mtu, nalo linaitwa mama wa makahaba. Sema amen. Na ametengeneza vinara vilima saba. Vilima vingapi? So nikaja na unabii kwamba vilima saba inaashiria anatenda kazi kwa urahisi sana, kwa ajili ya kuwabandika watu yale majina ya kwake, anawabandikia wewe. Kwa hiyo wewe unaanza kujulikana kwa jina la kahaba, unaanza kujulikana kwa jina la kuachwa, unaanza kujulikana kwa jina la kukataliwa. Kwa nini? Ni yule mama wa makahaba. Kwanza ana vilima saba. Hebu sema vilima saba. Ni afadhali angekuwa level ya kwako. Wewe umejenga nyumba kwenye tambarare, yeye nyumba zake amejenga juu ya vilima. Nisaidie kusema amen. Na nikakwambia vilima saba ni madhabahu za kwake, zote zina majina kwa aina yake. Sema amen. Mwanza hii anaweza kuwa na vilima saba, kwamba wadada wote wanaoingia jiji la Mwanza na wanaume wote wanainamishwa kwa nguvu zake. Kwa nini anakaa juu ya vilima saba? Sema amen. Ili afanye kazi kwa urahisi sana. Juu ya nyumba yako anakaa juu ya nyumba, kwenye kichwa chako anakaa juu, kwa watoto wako anakaa juu. Na ndio maana nakuja na ufunuo, anasema hamtakuwa mikia, mtakuwa nini? Yaani kuna change hapa ya ufunuo unaotakiwa kuelewa katika ofisi, katika ndoa, katika elimu. Wanafunzi naona mko hapa, kuna kuchange kwamba kanuni ya adui, sema amen. Na ndio maana Yesu anaambiwa ukiinuliwa wengi watafanya nini? Watakufuata. So mtu akiwa juu maanake anaonekana. Sema amen. Sasa ndio hiki sasa unakikuta kwenye maisha, haionekani ile neema niliyoihubiri redioni. Amen. Inaonekana ile tatizo. Pastor Gila Bilu unanisadiki eh? Yaani unajikuta unapambana katika neema, lakini mwisho wa siku unaenda kuangukia kwenye shida. Nisaidie kusema amen. Nisaidie kusema amen. Niliwahi kuwa na rafiki yangu mmoja na akawa anapambana sana awe na watu sahihi kwenye maisha, lakini kila aliyemuona alimuona ni sahihi, lakini mwisho wake aliangukia nini? Pua. Yaani yule mtu anakuwa juu ya kwake. Kwa nilikwambia hii yote, adui ana utaalamu wake namna ya kuwafanya watu hata kwenye injili hii wasiamke. Na ndio maana unaweza ukamwona mtu mzima kabisa na akili yake ametoka nyumbani amekuja kanisani, saa hizi amekaa nje. Watu wanaunguruma ndani, yeye amekaa nje. Watu wanayatafuna maneno, yeye amekaa nje. Unamuuliza rafiki, unafanya nini? Nanyonyesha katoto. Apostle Kapanga alikwambia ukiingia kanisani njoo na makande. Sio mbaya, tunakula ibada alafu naona unalisha katoto kako hapo, kwa sababu hutaki kuiacha ibada. Nisaidie kusema amen. Tunaona sasa kumbe jina linalotakiwa kuliishi wewe ni lile ambalo umetajwa na kinywa cha nani? Cha Bwana. Aha, hautaitwa Ibrahim, utaitwa A, utaitwa E. Maana yake E ilikuwa inaleta tafasiri yake kulingana na aliyeitamka. Nilikwambia hivi, huu ni ufunuo wa ajabu. Watu wanashindwa kusoma maandiko wakayaelewa kwamba kama wanawake waliokuwa wanaolewa na ile familia walikuwa na shida, sema amen. Je, mke wa baba ana shida, mke wa mtoto ana shida, mke wa mjukuu na yeye ana shida. Shida iko wapi? Hapana, shida ipo kwa baba. Na shida yake ni nini? Inaanzia kwenye siri ya jina.
Nisaidie kusema amen. Bible haiwezi kusema kwamba mwanaume alikuwa hazalishi. Unanielewa? Lakini ili ugundue kwamba mwanaume alikuwa hazalishi, unaona baada ya mabadiliko ya jina anaitwa baba wa mataifa mengi, kumbe anazalisha. Kumbe kwenye herufi ya kwanza alikuwa hazalishi kulingana na matokeo ya aliyetamka mzee Tera. Hebu sema hapa chanzo lazima kikamatwe. Huku hamjaongea bado mnanitikisa hivi, sema hapa chanzo lazima kikamatwe. Mwambie hakuna mbabe mbele za Mungu aliye hai. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Unanielewa eh? Na ndio maana unaona sasa kuelewa kwamba shida ilikuwa kwenye jina la mwanaume, akaenda Isaka na yeye akaoa mwanamke ikawa vile vile. Anakuja naye Yakobo. Utaka kujua kwamba jina Yakobo alipewa na wanadamu na yule aliyempa alikuwa na asili ya wizi. Nisaidie kusema amen. Jamaa akaanza kutembea kwenye wizi. Unanielewa eh? Lakini sio jina lililokuwa linamtambulisha hapa duniani. Jina ambalo alitoka amelishikilia hivi. Ametoka, amezaliwa kwenye tumbo la mama yake akiwa hivi. Hebu sema akiwa hivi. Maana yake kuna kitu ameshikilia kwenye mkono. Kuna jina ameshikilia mkono. Anakuja nalo duniani, anakuja nalo duniani. Anakuja nalo duniani, ameshikilia jina, anakuja nalo duniani. Kwamba duniani msinijue kwa hivi, mnijue kwa hivi. Utajua mwenyewe kama uliachia, kama ulikufa utajua mwenyewe. Lakini alikuja ameshikilia hivi. Anatambulisha kabisa kwamba wewe Eva, wewe mama, wewe Eva unanizaa mimi. Ukitaka kunijua mimi ni nani, kabla hujaanza kuniogesha ogesha kwanza, angalia nimeshika nini kwenye mkono. Kwenye mikono nimeshika nini? Mwambie mwenzako ulishika nini kwenye mkono. Hatari iliyopo hujui. Ndio heka heka hapa, ndio maana lazima kugombania majina nitakayoyataja hapa. Unanielewa eh? Hebu jaribu kuwaza. Anakuja anamwambia sawa, kwa sababu ya uwizi ni jina uliopewa na wazee. Sasa pamoja na wizi wako, jina unalotakiwa kuitwa wewe sio hilo. Akamwambia unatakiwa uitwe nani? Maana yake
Taifa la Mungu.
my God.
Taifa la Mungu.
Akamwambia wewe, kama unazitaka baraka za nchi, jina hautaitwa Yakobo, bali utaitwa Israeli. Maana yake
Bwana Yesu asifiwe. Eh? Hamjui? Nauliza kanisa, hamjui?
Taifa la Mungu.
Maana yake? Eh? Maana yake? Ha! Yes. 35:10. Mwanzo. Kanisa hili tanielewa kweli leo? Mungu ameniambia leo kila ulipokongoloka patawekwa sawa. Ndio.
Mwanzo 35 na ule mstari wa 10, Mungu akamwambia, jina lako ni Yakobo, hutaitwa tena Yakobo, lakini Israeli litakuwa jina lako. Akamuita jina lake Israeli.
Akamwita jina lake nani?
Israeli.
Maana yake ameibeba nguvu ya ubarikiwa duniani.
Amina.
Kaibeba nguvu ya utakatifu duniani. Ameibeba nguvu ya baraka. Sema amen. Sema tena amen.
So Mungu anaanza kushughulika na majina, kwamba yale uliyopewa na wazazi yanaweza kuwa na matokeo mabaya.
Mwanzo wa kujua wewe ni nani ndio mwanzo wa kuleta mabadiliko ya moja kwa moja. Achana na nyinyi wote mnaotembea kwenye ndoa zimekongoroka, mnatembea kwenye ubinti umekongoroka, mnatembea kwenye kazi zimekongoroka, mnatembea kwa marafiki wamekongoroka. Hiyo inakuwa haipo.
Kinachokongoroa ni kile ulichopewa.
na mwanadamu. Nasafiri na wewe vizuri? Sema ugonjwa wangu leo kwa heri, kwa sababu nitaliacha jina.
Sema shida zote leo kwa heri, kwa sababu naliacha jina. Sema kufeli kwenye masomo leo kwa heri, kwa sababu naliacha jina.
Litabaki la kawaida. Lazima nilete jina lenye fahari. Lazima nilete jina lenye nini? Lenye nini? Lenye nini? Lenye nini? Isaya 6:4.
Isaya 6.
Jesus.
Isaya 6.
Isaya sura ya 6 na ule mstari wa 4 imeandikwa, na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi.
Ndio. 62:4
Isaya sura ya 62, Isaya sura ya 62 na ule mstari wa 4 imeandikwa,
inasemaje?
hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa.
Naomba uinue maneno yako. Hautaitwa tena nani?
Aliyeachwa, aliyeachwa, aliyeachwa,
Hautaitwa tena nani? Aliyefanyaje? Aliyebaki. Hutaitwa tena aliyefanyaje?
aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba, na nchi yako Beula.
Nataka kila mmoja ulikatae jina. Useme nguvu iliyo ndani ya jina nililopewa na mzazi na iondoa kwa jina la Yesu. Naomba umaanishe. Sema nguvu iliyo ndani ya jina nililopewa na mzazi naiondoa kwa jina la Yesu. Nguvu ya aina yoyote iliyo ndani ya jina nililopewa na mzazi, nimepewa na rafiki, nimepewa na rafiki, kuanzia sasa naiondoa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hivi unadhani kubatizwa jina ni ujanja? Badilisha jina kwenye ubatizo. Eh? Eh? Inategemeana naye kubadilisha jina ni nani. Tofauti na hapo unaweza kuyabeba yale ya kwake yote yakaja kwako. Kama hana nguvu za kiume na wewe unakuwa una nguvu za kiume. Kama hazai na wewe huzai. Ipo, unanielewa? Kesi iko hapa ngumu sana. Bwana asifiwe. Nataka uelewe matokeo ulionayo mpaka dakika hii ni matokeo ya matamko ya lile jina. Uwezo wote uko pale. Kwa hiyo unalia kwa sababu unatembea ndani ya nguvu ya mwanadamu. Hebu jiaminishe leo kwamba nataka nitembee ndani ya nguvu ya Mungu aliye hai. Hautaitwa taabu, hautaitwa masumbuko, hautaitwa mateso, hautaitwa aliyeachwa. Ameachwa na nini huyu? Kuliko jina analo, pamoja na jina anaitwa Sara lakini unaachwa. Unaitwa Ekilia lakini unaachwa. Unaitwa Salome lakini unaachwa. Unaitwa Sia lakini unaachwa. Unaitwa Filona lakini unaachwa. Kwa nini unaachwa? Kwa nini unaachwa? Naitwa Joshua kama mimi. Kenda kwenye fasihi, maana yake askari, maana yake shujaa, maana yake mtu mwenye uwezo wa kufika. Lakini wa Joshua wangapi? Choka mbaya, hakuna kitu. Majina wameshushiwa kutokea ndani ya ndimi za wanadamu, hawana kitu.
Kwambie ulikuja na nini? Shika hivi, ulikuja na nini? Maana kama ulikuja hivi, basi uliishia huko. Yaani uliviacha mbinguni, hufai kuishi duniani. Lakini kama ulitoka ukiwa na hivi, basi hapa duniani hufai kufa ukiwa navyo. Yaani hufai, unapokufa unatakiwa ukiacha hapa. Na ndio maana mtu anapokufa anakufa amefanya hivi. Popote atakapofia hapo utakuta viungo vyote vimeachia, vimeachia. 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 Kama mmoja alikuwa anajinyonga. Alipokuwa anajinyonga, amejitundika. Sema amina. Akasikia kila kiungo kinalia cha cha. Kamba ikakatika ndugu yangu. Kama unavyojua macho yalianza. Mai. Mwanangu mmoja ukimchapa viboko nasikia anaanza kufanya hivi. Yaani anajikakamua kama anataka kufa. Unaongeza kiboko kingine, pumbavu na akili. Unafikiri kufa rahisi? Unafikiri kufa rahisi? Sema amen. Huwezi kumkuta mtu anakufa amefanya hivi wewe. Analendemka, manake anaviacha hapa duniani. Haendi navyo wapi? Anakoenda makuzimu. Anaviacha hapa. Sema tena amen. Hutaitwa uliyeachwa. Maana yake kuachwa ni uweza wa jina. Kuachwa ni uweza wa nini? Kuwa nataka hiki ulichokuja nacho kinaitwaje hiki ulichokuja nacho? Sema amen. Wacha niseme hivi. Ulichokuja nacho ndio kipawa cha jina lako au kipaji cha jina.
Narudia tena, ulichokikuja nacho,
Yaani ulipokuwa unakuja umekuja hivi ngumi, sema amen. Unakuja duniani, sema amen. Ulikuwa na kipawa chako, au Kiswahili kingine kinaitwa kipaji
chako. Sasa wakati unakuja nacho, wataalamu
Kale kabibi kama Kalindile na kale kashangazi akasema mpeni jina langu. Lengo lake ni nini? Kile ulichokuja nacho kiwe kwake. Na ndio maana mpeni jina langu. Acha nikwambie, Eva mwenyewe, Adamu mwenyewe alipewa uwezo wa kuwapa watu majina. Akapewa na bustani, amekuja na bustani kabisa. Tena bustani nzuri. Unanielewa eh? Unanielewa eh? Lakini wajanja wakamnyang'anya. Hadi leo hii wanaume tunasota vibaya majasho. Sasa napiga injili majasho yananitoka ndugu yangu, wanaume ukiangalia kwa wanasinziaga tu. Yote hiyo wanalala kwenye masubu. Mzee Adamu aliangusha
kaashia kwa ujinga wake. Leo tunateseka.
Mbona msemi amen? Haleluya. Haleluya.
Sifikiri haya yapo. Adamu alishasema kusaliti, alishindwa kulinda alichokuja nacho.
Na uzuri wa Adamu alikabidhiwa kama mimi nitakavyokukabidhi wewe leo.
Kwa hiyo alichoshindwa kulinda ni kinachoonekana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Ni kipawa au kipaji.
Sema amen. Ndio kimebeba jina
lako. Kwa hiyo ukitaka kujua wewe ni nani, kipaji chako ndio jina lako. Sema amen. Dunia haiwezi ikakutambua kwa macho yako, kwa umbo lako, itakutambua kwa kipaji chako. Na ndio maana unasikia
Huyu jamaa anapiga siasa, acha.
Chake. Huyu jamaa anashika biashara ndogo tu inaondoka, ndio kipaji chake. Katoto kadogo kama haka jamaa kamevaa miwani imekachosha. Sasa kamevua, sema amen. Haleluya. Unakakuta kanapiga ngeli ndugu yangu,
Baki unajiuliza inakuwaje? Tena kikasimamisha ubaoni, kanaweka mafaili vizuri, kanaweka mahesabu mazuri. Ukiangalia mama yake huyu, baba yake huyu, wajomba na wenyewe huyu, haka vipi?
Imebaki tu vimaneno, yaani mwanangu ila na akili. Sasa hivi akili sio zimeenda wapi? Alikuja nacho, wajanja wanamnyang'anya. Kwa njia ipi? Umeshindwa kwenda na mtoto sawasawa na jina lake alilonalo, na ulishindwa kumpa jina linalotakiwa kama mbingu zinavyotaka. Kwa hiyo wewe umempa jina ambalo lilionekanika kwa uzuri wako.
Sikiliza nikwambie, sema amen.
Usizidiwe na wazungu. Wazungu wanaanza kushughulika na kitoto, wewe unaanza kushughulika si nyewe walimu nyewe walimu nyewe wazazi. Sema amen.
Tena ukitembea mitaani vitoto vimetelekezwa. Nenda kwenye majumba ya watu,
Ilimkuta Elia wa huyu, yaani anaruka na kwambia hivi yuko na winda ndege tu. Nikamuuliza mama yake, hicho ndio kipaji chake? Unanielewa? Ukifunga geti huko anatokea kwenye dirisha lingine. Unamkuta tu kwa porini kula na wewe.
We vipi?
Mzazi mjanja anaanza kumfuatilia. Mzazi mjanja anaanza kwamba lisije likawa ni jina la laana linamuendesha,
Au isije kuwa ni kipawa chake, kwamba kipawa chake ni cha ujedajeda. Kama ni cha ujedajeda, maana yake anza kwenda naye hatua kwa hatua, elimu kwa elimu, hadi atakapofika kwenye kipawa chake. Wewe unaendesha umri, hauendeshi uhalisia wa mtu.
Sema kipaji au kipawa. Wacha nikugusie kitu kimoja. Methali 21:14. Wacha nikugusie kitu kimoja. Methali 21:14. Wacha nikugusie kitu. Wacha nikugusie kitu. Dakika chache sana nitatoa majibu haya majina.
Mithali 21 na ule mstari wa 14 imeandikwa, kipawa cha asili hutuliza hasira.
My God, kipawa cha asili hutuliza
Hasira.
Aha, kuna kipawa cha kugushi. Kuna kipawa cha kufanyaje? Mtanielewa tu. Wachungaji, Bwana asifiwe, mbarikiwe sana.
Amina.
Na mmekaa vizuri leo. Hamna hata maji ya kunywa. Wachungaji mnakaa hata maji ya kunywa hamna. Mungu awabariki. Na huko hamna. Bwana asifiwe kanisa. Wangapi wananielewa sana leo? Kuna hata ile kweli nimehubiri watu wameelewa. Nimezipokea simu nyingi sana leo. Sema amen.
Kama kuna kipawa cha asili, maanake kuna kipawa cha kughushi. Usimbadilishie mwanao kipawa kwa jina la Yesu. Usibadilishe wewe kipawa chako kwa jina la Yesu. Nakwambia kama wewe ni wa kuinuka, inuka tu kwa jina la Yesu. Na kama ni wa chini, usilazimishe, utasumbua wengine. Acha tamaa. Kule nyuma mseme amina. Acha tamaa za kuangalia chumba cha jirani. Acha tamaa za kuangalia mavazi ya jirani. Acha tamaa za kuangalia ofisi ya jirani. Kuna watu hawasemi amina. Wanaosoma wote acheni kuangalia. Narudia tena katika jina la Yesu. Wababa na mabinti, wanaume wote waliosoma.
Asili yangu ni mbinguni.
Ni mbinguni. Kabla misingi ya dunia haijakuweko, Yesu unalo jina kwa ajili yangu.
Leo. Amina.
Yesu unalo jina kwa ajili yangu. Naomba litoke kule liliko na linijilie mimi sasa, ili dunia ipate kunitaja, wanadamu wapate kunitaja, wachawi wapate kunitaja, na yale majina yao hayatakuwa na nguvu. Na sasa nakunja ngumi, ishara ya kupokea lile jina lako. Shakarabashaka.
Ndio. Wewe. Yes.
Hizi kelele sijajua zinaenda wapi.
Amen.
Kama zipo kelele za kupokea nizisikie. Jesus. Nisikie kelele za kupokea. Wanawake walio tayari na mabinti, nisikie kelele za maajabu. Anajua aliyekuleta. Anajua aliyekuleta. Wamama tuliozaa, wamama tuliozaa, wamama tuliozaliwa, wababa tuliozalisha na tulioolewa. Liko jambo lisilo la mateso, liko jambo lisilo la majaribu. Simama juu, sema Yesu.
Sini ya Joshua Mwakapanga. Yes.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Ndio.
Ndio Bwana.
Ndio.
Ndio Bwana.
Ndio.
Ndio Bwana.
Ndio.
Gharama ya asili, kipawa cha asili. Simuoni kama Eva, simuoni kama Geradi, kama majina yote siyahitaji. Simuoni kama Grace, simuoni kama Alice. Majina yote siyahitaji. Nalitaka jina linalohitajika kwa ajili ya
Yes.
Ulikuja nacho, wao wakakibeba, wakakibeba, wakapeleka wapi?
Yes. Ndio. Aha. Warudishi. Rika.
Inayokuja kwa ajili yako.
Yes.
Yeyote uliyekuja hapa leo, una maandalio ya uponyaji.
Sate. Yes.
Ori ya basaka.
Rika.
Mungu ataponya kichwa chako.
Yes.
Mungu ataliponya jina lako. Yakarabasaka. Mungu aponye macho, ataponya jina lako. Maana kinachotafuta ni jina lako ambalo limebeba kipawa chako, na wanadamu katika uso wa nchi lazima wakuite kwa hilo jina. Majina mengine ruka juu.
Apostle Mwakapanga.
Haleluya.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Haleluya. Haleluya. Wewe ni wa thamani sana. Wewe ni mtu bora sana.
Yes.
Wewe ni mtu muhimu sana.
Bora.
Hata mbingu zinakutambua. Na ndio maana Mungu anapotaka kukutimizia ile hatima yako, akifungua kitabu chako, anaanza kukuunganisha na watu sahihi. Alikuleta kwa Apostle Kapanga, haikuwa rahisi, hata wewe ulikuwa hujui. Mungu alikuwa anatafuta jambo lake, na ndio maana ya mahubiri haya ninayokuwekea juu yako. Nanena kwa habari ya jina, nanena kwa habari ya jina jipya, nanena kwa habari ya jina jipya, nanena kwa habari ya jina jipya, jina jipya, jina jipya. Nahakikishia milima, nahakikishia miji, nahakikishia mabonde. Hebu simama ruka juu.
Yes. Yes. Wow. Yes. Ah.
Haleluya.
Amen.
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 Mniangalie.
Wow.
Mimi sio Lucy. Mimi sio Eva.
Ndio. Ndio.
Ninalo jina langu ambalo kwa asili nimebeba kipawa changu kwa jina.
Yes, jina jipya. Asili ya mbinguni. Yes.
Haleluya.
Amen.
Kila uliye tayari, wacha nikutambulishe neno la pili, kwamba Kumbe kipo kipawa cha asili ambacho ndio kimebeba nguvu ya jina lako.
Amina. Amina. Amen. Ndio. Ndio.
Saa ya unabii inakuja mbele yako.
Ndio.
Majira ya mchana huu leo, saa ya unabii wa matengenezo inakuja juu yako.
Ndio. Ndio.
Kila mahali ulipopunguka utatengeneza kwa jina la Yesu.
Ndio.
Kila mahali ulipotengeneza kwa jina la Yesu. Kama unaamini jina lako limepunguka, hebu piga kelele, sema linatengenezwa. Sema linatengenezwa. Sema linatengenezwa. Jesus.
Jina la siri
Naona makorongo ambayo ndio watu wanapita kwa haya.
linashuka kutoka mbinguni. Ndio. Yes.
Haleluya. Masa Mwaipaja kaimba, Bwana umenitengeneza.
Ndio. Ndio. Amen.
Bwana umenitengeneza. Hivi unaponisikiliza, hata kama uliwahi kulaumiwa juu ya tabia yako, juu ya hali ya nchi yako, juu ya majira ya kuolewa kwako, juu ya miaka yako inaenda, asema Bwana wa majeshi, hautaitwa tena, hautaitwa tena, hautaitwa tena.
Yes. Ndio. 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 Ndio.
Kuna watu wanakataa juu ya ndoa zao, kuna watu wanakataa juu ya ubinti wao, kuna watu wanakataa juu ya uzao wao, kuna watu wanakataa juu ya maisha yao.
Ndio. Ndio.
Watoto waliowazaa wana majina, watoto waliowazaa wana majina, watoto waliowazaa wana majina, watoto waliowazaa wana majina, watoto waliowazaa wana majina. Siri ya majina Siri ya majina hayo.
Jina la siri linashuka jina jipya.
Haujazaa mtoto wa kunyolewa usiku wewe, haujazaa mtoto anayeshindwa kusoma wewe, haujazaa mtoto amilikiwe na misukule wewe, haujazaa mtoto aishie kwenye mabaya kwa jina la Yesu. Hawezi akawa mvuta bangi, hawezi akatembea kwenye ufisadi. Ananigomea Roho Mtakatifu, ananiambia sio majina yao, sio majina yao. Mwanangu uliyekaa hapa, nakutangazia sio jina lako, hata kama uliachwa, hata kama ulihuzunishwa, sio jina lako.
Kuachwa. Yeah. Yes, Apostle Mwakapanga.
Kuna mtu yuko hapa, unamwombea ndugu yako ambaye hayuko hapa mkoa wa Mwanza.
Yeah.
Saa hii nguvu ya Mungu inamwendea kwa jina la Yesu.
Yes.
Jesus. Saa hii nguvu ya Mungu inamwendea kwa jina la Yesu. Saa hii Mungu inamwendea, nguvu ya Mungu inamwendea. Na hii nguvu inaenda kubadilisha jina lako kwenye kazi aliyoitafuta kwa miaka mingi sana, ndani ya mwezi huu sita tumekufikia, ataipata kazi hiyo, ataipata. Kama unainua mikono juu, sema ya. Haleluya, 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 haleluya. Ule ugonjwa ulio ndani yake, ule ugonjwa ulio ndani yako, ni jina lile, ni jina lile. Kule nyuma ninakuona ni jina lile, kule nyuma nakuona ni jina lile, kwenye nyumba ya jirani nakuona ni jina hilo. Ni jina hilo. Ameshuka mwenye jina, ameshuka mwenye jina. Usiogope, usiogope. Ameshuka mwenye jina. Piga kelele na mpokea.
Napokea kwa jina la Yesu. Jina la siri kutoka mbinguni. Yes.
Mabadiliko hayaanzi kwa sababu wewe unaelewa sana, yanaanza kwa sababu una ufunuo juu ya jina lako ni lipi na wewe ni nani.
Amen. Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Haujaona kuna watu duniani ni watu ambao ni wanavaa vizuri, wanalala pazuri, wana kazi nzuri, lakini hawajui wao ni wakina nani.
Amen.
Sema amen. Kiingia ndani ya majumba yao, sema amen. Mlo wa dagaa ni sehemu yao.
Ndio.
Haujaona kuna wamama wameolewa na matajiri, lakini kachunguze maisha walio nayo.
Ndio. Ndio.
Riko sata yaba. Na inaamua nguvu ya kutetea jina lako baada ya kuipata leo.
Yes.
Nguvu ya kutetea jina lako baada ya kuipata leo.
Pia roho sio.
Siogope. Nilikwambia Ijumaa, hata anayekutesa kwa sababu wewe hujajua jina lako ni nani.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Sema amen.
Ndio.
Niliambia watu redioni, nyinyi mnaotesa watu, tambueni na nyinyi mnaenda kufa.
Yes. Ndio.
Sema amen.
Watakufa vibaya.
Hata mchawi aliyekutesa wewe, ajue kwamba anakufa.
Watakufa vibaya. Watakufa vibaya. Watakufa vibaya.
Ninawatangazia leo kwamba mbingu haiwahusu. Mbingu haiwahusu. Mbingu haiwahusu. Kama kanisa tuache ukorofi. Kama kanisa tuache mashindano. Inua macho yako muangalie mwenye jina anayekukabidhi wewe. Huyo ndiye wimbo. Wako wapi wanaoruka kuliko kilima? Wako wapi wanaoruka kuliko kilima? Wako wapi wanaoruka juu kuliko kilima? Milima za mwanamke wa kahaba, milima za mwanamume mwenye magonjwa. Wako wapi wanaoruka juu? Utakuwa juu ya magonjwa, utakuwa juu ya laana. Naona ukuta unayeyuka, magonjwa yanayeyuka, kansa inayeyuka, kansa zinayeyuka, presha zinayeyuka. Maumivu yayeyuka.
Majina ya kufadhaishwa yanaondoka, bye bye. Yanaondoka majina feki yanaondolewa.
Ori ya Masaka, fungua moyo wako.
Yes. Yes.
Hapa leo ni simba yuko mawindoni.
Yes.
Hapa leo ni simba jike yuko mawindoni.
Yes.
Analitafuta jina lake leo. Analitafuta jina lake leo. Kama kuna wachawi walizuia, lazima waangushwe kwa jina la Yesu. Kwani alipomuona yule mwanamke aliyekuwa na jiwe la siri, dawa yake ilikuwa ni moja tu, ni lazima umuangushe, alafu ukae juu ya kilima kwa jina la Yesu.
Angusha kwa jina la Yesu, anguka.
Haleluya. Inua kelele, sema haleluya. Haleluya mpaka mbinguni. Haleluya mpaka mbinguni. Hebu piga simu mbinguni, sema halo mbinguni. Nataka nyumba, nataka utajiri, nataka gari, nataka uzao, nataka miliki, nataka ukuhani, nataka maisha mazuri. Nasema halo mbinguni. Nataka. Tanzania, kuna jina la Tanzania. Tanzania kwanza, wachawi wote nje, waganga nje, wasoma yote nje, simba yuko mawindoni.
Yes. Apostle Mwakapanga.
Haleluya.
Yes.
Isa, fungua moyo wako.
Yes.
Huruma za Mungu ziko hapa na majibu ya Mungu yako hapa.
Amina. Yuko tena.
Najua ni mume wako amekuziaki, najua ni mke wako amekuziaki, najua kila unapofungua kazi na kustai ya masakata, unaingia kazini, uliyemwamini sana ndiye amekugeuka leo, amekuwa ni kiunganishi cha maumivu ya maisha yako.
Kuita tena. Kutaja tena. Kutaja tena.
Haleluya, haleluya. Siamo, siama, siamo, siama, siamo, siama. Wenye uwezo wa kulima kwa muda kwa muda. Siamo, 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 siama, siama, yana.
Ikala inasataya dariboseke. Oh, rika raba jina jipya, jina jipya, amelitaja tena, amelitaja tena, amelitaja tena.
Ungana na watu wanaopokea leo. Ungana na watu wanaopokea leo. Ungana na watu wanaopokea leo. Wewe ni mzuri sana. Wewe ni mwema sana. Wewe ni shujaa sana. Haijalishi walitabiri wakatamka mazito sawa sawa na jina lako. Wewe ni mwana.
Njia ya kupanda mlima hii ni karandinga imeshuka. Aya raba sata ika oh.
Ekapayada ila baba sata aliyerusha ndege tokea Tanzania hadi Australia, alikanyaga mafuta, anajua kuseti mafuta.
Yaka raba sata yaka reka ndio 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 kuna